Madam Eliza, shabiki kindakindaki wa Yanga. Madam, kwema?
Kwema kabisa.
Kwa vizuri?
Niko poa.
Bana, Yanga Afrika saizi mnatamba. Rais wa Yanga Afrika, vyeo vinazidi kuongezeka. Siri kubwa ni nini Yanga Afrika?
Utulivu na kumachua kwa kichwa cha mtu katika engo fulani. Sasa kama unataka mpeleke mtu fulani, peleke Ngungu Boy uone kama ataweza kujieleza. Timu yenyewe inamshinda, unadhani ataweza kwenda huko akaenda kufanya vizuri? Kwa hiyo hata FIFA au CAF wanaangalia ni kichwa gani ambacho tunaweza tukakiweka kwenye sekta fulani kikatupatia impact. So kuchagua chagua tu ili mradi tumechagua au kuteua teua tu ili mradi tumeteua. Wanaangalia na utulivu wa mtu. Unajua kupiga piga kelele mtandaoni sio kwamba ndo kufanya kazi, na kuongea sana sio kwamba ndo kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani Engineer Hersi kuteuliwa kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu duniani kote ni utulivu wa kichwa chake na vitu ambavyo anavifanya akiwa ametulia. Ina maana anaendelea kuprove kuwa mimi mnaponipa nafasi huwa sifanyi makosa. Wame appreciate kama FIFA wame appreciate kila anachokifanya. Mimi na wewe ni nani tukatae? Kwa nini tusimpongeze? Hata neema iliyokuja kwenye nchi yako ambayo unaizungumzia duniani kwa renki za FIFA unaweza ukaikuta ni ya 100, na kwa hiyo ni ana kila sababu ya kupongezwa na ana deserve kuwepo pale.
Hii ni historia kwa Afrika Mashariki, mtu kutoka Tanzania na kuwa katika nafasi kubwa kama hiyo.
Ya, ni historia kwa Afrika Mashariki na ni historia pia kwa Afrika kwa ujumla na pia ni historia kwa Tanzania.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani naendelea kumpongeza na naendelea kusema amedeserve kuwepo pale. FIFA hawajakosea. Kwa hiyo iko siku, unajua kila kitu au kila mtu unatakiwa umpe nafasi na umwamini.
Ndio.
Kuna mtoto wako ambaye wewe ukitoka kazini unakuta ameenda kucheza mpira, unampiga, unamwambia unatakiwa uende shule. Mpe mtoto nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani inatakiwa tuwaamini wengi zaidi ili tupate wakina injinia wengi zaidi ambao wataweza kuipeperusha bendera ya nchi katika swala zima la kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani FIFA wameona kitu kwa Engineer Hersi na nazidi kumpongeza na wamempatia muda wa miaka 4. Ina maana miaka 4 itakapoisha kuna kitu kingine watakachokuwa wamejifunza kwa Engineer Hersi au wamekiona kwa Engineer Hersi. Tukaona tena anapaishwa, anatolewa kwenye nafasi iliyopo, anasogezwa kwenye nafasi nyingine. Kwa hiyo sio jambo la kushtukiza, la kushangaa. Kwa mimi sijawahi kuona surprise kwa sababu najua kama uko chini ya jua, kama uko kwenye engo fulani, kila kitu kinakuja.
Ndio.
So siwezi kusema kwamba eti ni surprise kwetu, ili hali najua yeye anautumikia mpira na sekta ambayo amewekwa ni sekta ya mpira. Na uongozi uliomuona ni uongozi unaojihusisha na masuala ya mpira.
Unaona kuna baadhi ya vilabu mpaka sasa hivi bado havijampongeza Engineer Hersi kwa uteuzi huu mkubwa ambao umefanya. Unaweza kuambia nini?
Sio lazima wampongeze, ila sisi tukishampongeza wananchi wake tunaomwamini na dunia yenyewe imeona, imethibitisha. Wewe usipompongeza sio shida zetu. Tunachojua aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Hakuna aliyempongeza. Ameifanya kazi, ameonekana duniani. Kwa hiyo sio lazima wampongeze. Pengine pongezi zao zinaweza zikawa ni nuksi mbaya kwao. Kwa hiyo sisi tuliompongeza na sisi ambao tunaona kazi anayoifanya na tuka appreciate inatosha.
Hii inaleta maana kwamba hata viongozi wa upande wa pili kule wajifunze kitu kutoka kwa engineer.
Sasa hayo ni matakwa yao. Wakitaka kujifunza wajifunze, kwa sababu nimegundua wana vichwa vigumu, huwezi kuwalazimisha. Wakitaka kujifunza wajifunze, wasipotaka pia waache. Sisi watakuwa wanatuona tunakwea tu.
Kumbe kuna watu wana vichwa vigumu eh?
Yeah. Kwani mpaka tunakuja na kauli ya kupiga kichwani, maana yake tuliona kuna timu zina vichwa vigumu sana. Kwa hiyo sio lazima ukiona mtoto wako unamuelezea haelewi, unaachana naye ili dunia ije imfunze. Kwa hiyo na hao ambao wana vichwa vigumu kwenye engo ya mpira tumewaelezea, hawataki kukubali. Kwa sababu ukisoma komenti nyingi wengine wanasema kwamba labda FIFA ni babu yetu, sijui vika mambo kibao. Sasa wao waendelee kusema tu hivyo. Sisi tunaendelea kuprove kitu ambacho tumeaminiwa kukifanya, tunaenda kukifanya kwa weledi, alafu mwisho wa siku wanatuona kwenye kila wakituona tunakwea kwenye anga nyingine, wanaanza wao wanabaki wanalalamika. Kwa hiyo wao sio lazima wampongeze engineer, sisi tuliompongeza inatosha.
Bana, mechi ya Mbeya baada ya kumalizika, nyinyi mashabiki wengi wakawa wanaimba kwamba kocha aondoke, kocha aondoke, lakini hatimaye uongozi wa Yanga Afrika imeendelea kumwamini kocha Folz kwamba aendelee kukinoa kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Nyie kama mashabiki saizi mna lipi la kuzungumza au bado mnaungana na uongozi wenu?
Mimi uongozi unachokifanya ni kitu sahihi. Kocha Romain Folz analetwa Young Africans, tunatakiwa tutengeneze project ya muda mrefu. Mikel Arteta anaichukua Arsenal, alisema trust the process. Na sasa hivi hakuna timu inayotamani kukutana na Arsenal, pamoja na kwamba haijachukua ubingwa wowote, lakini ukisikia unaenda kukutana na Arsenal lazima unajipanga vilivyo. Kwa hiyo kitendo cha Romain Folz kuichukua Young Africans, kwanza mimi namsifu na nausifu uongozi, kwa sababu kuna kitu umeona ndani ya Romain Folz. Na Vincent Kompany ametoka kuishusha timu England, lakini akaaminiwa na Bayern Munich. Sijui kama unanielewa. Huyu Vincent Kompany sina hakika kama amewahi kuchukua kombe la UEFA, lakini ameaminiwa Bayern ni timu ambayo ni kubwa. Kwa nini sisi tushindwe kumwamini Romain Folz ili aweze kuitengeneza timu ya Young Africans? Kitendo cha kuitengeneza timu ya Young Africans, ndani yake anaitengeneza timu ya taifa ya Tanzania kama hujui. 2027 tunaenda kuhosti michuano ya AFCON. Leo hii wewe unasifia kiwango cha Azizi Andabwile ambao ulikuwa hujawahi kumsifia hapo nyuma tangu ametoa Young Africans. Leo hii unazungumza kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto kiwango chake kimerudi. Leo hii unamwamini Edmund John. Ndio kitu ambacho Romain Folz anachokitengeneza. Simba kuna wakati ilifikia wakakosa mbadala wa Kapombe, wakawa wanaingiza toa nyingi sana kwa ajili ya eneo la Shomari Kapombe. Ni kwa sababu hawakuwa na kocha mwenye misiri ya Romain Folz wa kutengeneza wachezaji ili atakayekuwa anatoka na anayeingia the same kiwango na wawe na performance ya kufanana, ili huyo anayetoka na anayeingia wawe wanamuofa mwalimu kitu. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi wa kumwamini Romain Folz na kumpa ushirikiano. Naamini atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Na wengine wanasema mtaani kwamba hii safari ya kimataifa hii na kocha huyu Yanga mapema sana.
Ingekuwa hivyo hata Vincent Kompany angetolewa, kwa sababu alikuwa hajawahi kuwa kocha mkuu mpaka anachukuliwa na Bayern. Ameipandisha timu ya pale England na akaishusha yeye huyo huyo, lakini mwisho wa siku akaaminiwa na timu ya Bayern Munich ambayo ni timu kubwa duniani, na Ujerumani ndio timu ambayo ina pressure, ni kama hapa Tanzania unavyoizungumzia Young Africans. Kwa hiyo hilo huwa ni swala la muda. Hamna, mimi sijawahi kuamini katika kocha mbovu na sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Huwa naamini katika kuadapti mazingira. Kwa hiyo tunatakiwa tumpe nafasi Romain Folz kwa kile ambacho uongozi umemwamini kukifanya. Naamini tukimpa nafasi na ushirikiano, basi atakuja kuitengeneza Young Africans na timu ya taifa ndani yake, tukaanza kumsifu, kwa sababu hata Nabi alivyokuja alikataliwa, Gamondi alivyokuja alikataliwa, na yule aliyeondoka pia Mirudi alikataliwa. Makocha wote ambao wameipatia manufaa Young Africans ndani ya hii miaka minne mitano, kipindi wanakuja mechi za mwanzoni walikuwa wanawakataa, lakini mwisho wa siku wakiwa unasikia kwamba anaondoka kocha fulani, mashabiki wanakataa. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi wa kumwamini kocha Romain Folz.
Unaweza kuambia nini mashabiki wengine wa Yanga Afrika ambao bado wana ule moyo wao una ganzi na kocha?
Kwanza kabisa wanatakiwa wamwamini kocha na wampe ushirikiano. Pili, wanatakiwa wajisajili kuhakikisha wanakuwa wanachama halali, ili atakaposimama kusema kwamba simtaki kocha anakuwa na uhalali kwamba kadi yake iko active, amelipia, alafu anaweza kumuuliza injinia maswali na anaweza kumkosoa kocha. Kwa hiyo mimi nadhani mwanachama ambaye hajalipa kadi yake anatakiwa alipe kwa wakati. Shabiki ambaye hajawa mwanachama anatakiwa ajiandikishe kuhakikisha anakuwa active na anakuwa mwanachama halali wa Young Africans ili apate chansi ya kuhoji maswali.
Tumezungumza mengi sana, lolote la kumalizia na kwa mashabiki wengine kuelekea kwenye mchezo wenu wa kimataifa?
Mimi nadhani tunatakiwa tuiunge mkono timu ya Young Africans na kikosi na benchi la ufundi na uongozi. Kama pia kuna uwezekano wa kusafiri, tunatakiwa tusafiri kwa wingi kuhakikisha tunaenda kuisupport timu ya Young Africans inaenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini, na hata tukija kwenye uwanja wa nyumbani tunahakikisha tunavuka kuingia hatua ya makundi.
Mimi nikushukuru sana mama.
Shukrani sana.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite Bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni tutino salendo.
Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.